Tuachane na masuala hayo ya siasa, tuangazie masuala endelevu ambapo hatimaye ndoto ya kuzalisha kawi safi katika eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru imetimia baada ya kampuni ya kibinafsi ya Sosian ikiwa ya kwanza kati ya kampuni tatu zilizopeanwa kandarasi hiyo. Kampuni ya kawi ya Sosian Energy imezalisha megawati 35 za stima kutokana na mvuke, nguvu hizo za umeme zikijumuishwa katika muundo msingi wa kusambaza umeme kote nchini. Hata hivyo, kamati ya bunge ya kukagua hesabu za miradi ya umma iliyotembelea eneo la Menengai imetaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa kampuni ya GDC kwa kulipa kampuni moja ya Marekani zaidi ya shilingi milioni 200 kwa kazi ambayo haikufanywa kikamilifu. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Taifa la Kenya limepiga hatua moja mbele katika kuafikia ndoto yake ya kutumia 100% ya kawi safi ifikapo mwaka wa 2030. Kampuni binafsi ya Sosian Energy ndiyo ya kwanza kuzalisha kawi katika eneo la Menengai, kaunti ya Nakuru, kwa kutumia mvuke na kuunganisha megawati 35 kwenye muundo msingi wa kusambaza umeme kote nchini.
We are the first IPP to start generating power from Menengai Crater. Our power is clean and is the cheapest tariff in the country. And this is in line with the government agenda to bring down the cost of electricity.
Mradi huu unaonuia kuboresha maisha na biashara nchini ulifanikiwa kupitia usaidizi wa serikali, huku kampuni zingine mbili, Globeleq na Orpower, zinatarajiwa kuwekeza katika mradi sawia na kuzalisha jumla ya megawati 105.
We have actually demonstrated to the country and to the world that with the support and belief of these local companies, we can be able to deliver and even diversify energy within our space.
We have also two power plants that are coming up shortly. Already one is on the ground. They are doing the civil works. And we hope that by next year, around September, they will start generating.
Kamati ya bunge ya kukagua hesabu za miradi ya umma ikiongozwa na David Pkosing ilitembelea eneo la Menengai lililo chini ya kampuni ya kuchimba mvuke ya GDC. Ziara hii ikiweka wazi kuwa kampuni hii ilipatiana kandarasi kwa kampuni ya Clough kutoka Marekani kuchimba visima 20 vya mvuke ambavyo havitumiki kutokana na ukosefu wa mvuke wa kutosha, huku vingine vikikosa mvuke kabisa.
You have brought us to, you are successful, but according to us, na Mkenya is unsuccessful. But for you, which is logical is, tumechimba, tumefika huko chini, but there's no production.
Licha ya kampuni ya Clough kuchimba visima 14 badala ya 20 na baadhi yake ambavyo havikukamilika kulingana na kandarasi, GDC imethibitishwa kulipa kampuni hiyo zaidi ya shilingi milioni 211.
Only 6 became successful in terms of completion. But in terms of production, in terms of steam, nothing. So we can almost say that that was a total work, that was a failure. And therefore that brings the question of $2.9 million dollars that was spent on nothing.
Kamati hiyo sasa ikitaka maafisa wakuu na wale wa manunuzi katika kampuni ya GDC waliohusika katika kandarasi hiyo kuchukuliwa hatua ya kisheria.
That company called Clough, in London, it was discovered that it had no capacity. And therefore, the people who identified Clough and gave them the work to come and do here, which they did nothing. And now we have confirmed with our eyes, in our own eyes, that actually they did nothing. There is no steam, there is no nothing. Those people must pay. They must carry the cross.
Ken Gachuhi, KTN News.